Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Dunia ilikuwa bila umbo na tupu. Giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji, na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji. Mungu akasema, na iwepo nuru. Na pakawa na nuru. Hivyo mbingu na dunia na vyote vilivyomo vikakamilika. Na kisha Mungu akamuumba mwanadamu kwa udongo wa dunia. Kisha akampulizia pumzi ya uhai puani mwake. Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke kwa mfano wake. Kisha Mungu akaangalia kila alichokifanya na akaona ni chema kabisa.
Ni neno la nyakati zote, nini kwa ulimwengu wote, simulizi iliyo kweli milele. Kitabu maarufu. Hosana, hosana, neno kitabu maarufu. Hosana, hosana, neno kitabu maarufu.
Ha? Joy, habari?
Chris Quantum, unamchunguza baba yako?
Hapana, si kama namchunguza. Kweli vile. Sikia, kuna kitu baba amekuwa anakitengeneza kwa siri kwa majuma kadhaa sasa. Hataki niingie kwenye maabara. Kwa nini?
Oh jamani, nimeishiwa Ethogolium 233 na nimekwama, siwezi kumaliza kazi yangu sasa.
Naweza kukusaidia kufanya kitu chochote utakapotoka baba?
Hakuna. Na Chris, kumbuka hautakiwi kuingia maabara. Tumeelewana?
Ndiyo baba.
Vizuri. Haya, mimi naondoka.
He, mlango uko wazi. Ngoja tuhakikishe kila kitu kama kiko sawa.
Oh. Wow. Ni kitu gani hiki?
Skana yangu inaniambia ni kifaa cha kurukia. Tofauti yake ni kwamba hiki ni bora zaidi.
Pengine haidhuru si unajua, jaribu au unasemaje?
Chris, acha, kumbuka alichokwambia baba yako.
Tulia Gizmo, hakuna kitakachoharibika. Oh oh. Wow. Si unaona? Hakuna shida. Nadhani tuirudishe sasa. Ha? Tutafanyaje sasa? Hatuna jinsi ya kurekebisha kabla baba hajarudi.
Usiseme hatuwezi Chris, ni wewe mwenyewe ndio uliyemkaidi baba yako.
Kitabu maarufu, kitabu maarufu. Huu sio muda mzuri wa
Nawapeleka mahala ambako ukaidi ulianzia na kuangamiza ulimwengu.
Giz, tuko wapi?
Hata mimi sijui muda wala mahali tulipo.
Msiogope, hakuna kitakachowadhuru hapa. Mimi naitwa Michael, hapa mko mbinguni. Zawadi kubwa kabisa Mungu aliyowaandalia viumbe wake.
Hii inapendeza sana.
Huo mlio wa tarumbeta wa nini?
Hata mimi sijui.
Mimi ni kiumbe bora kabisa wa Mungu, na nitakuwa juu ya viumbe vyote vilivyoumbwa.
Kwani kuna nini?
Pambana!
Mbinguni yangu!
Lucifer!
Njoo Michael, kuwa upande wangu ufaidi ushindi wangu, ama sivyo na wewe utaangamia.
Wala sikuogopi Lucifer, kwa kuwa mimi namtumikia Mungu.
Pumbavu!
Mimi naogopa kuangalia.
Umetenda dhambi machoni pa Mungu, na kwa ajili hiyo lazima utaadhibiwa.
Nisaidieni, nisaidieni! Nina uwezo wa kuwatunuku uwepo wangu kwenye ndoto zenu.
Na sasa umedondoka toka mbinguni, o Lucifer, mwana wa mapambazuko. Na sasa umeangukia duniani utakakudhoofisha mataifa. Na Huko utakaa katika tabaka la chini kabisa la moto.
Kwa nini amefanya hivi?
Alidhani anaweza kuwa kama Mungu.
Tuko wapi sasa?
Bado tupo mbinguni.
Hapa panaitwa Eden. Naitwa Adam.
Na mimi naitwa Eva.
Kwa nini hawajavaa nguo?
Sijui, ila waifanyie kazi.
Haya, sasa safi.
Wakati nawapa wanyama hawa majina, sikuwaona nyinyi.
Naitwa Chris.
Na mimi ni Joy.
Na mimi ni
Hapana, subiri. Ngoja, nafikiri wewe utakuwa
naitwa Gizmo.
Gizmo, hiyo ni safi kabisa.
Ndio, unaitwa Gizmo?
Ndivyo ninavyoitwa. Nini tena hicho?
He? Kwa nini huyu simba hakutula?
Kwa nini afanye hivyo?
Kwa sababu ndivyo wanyama porini walivyo.
Sio hapa Eden.
Mungu ameweka maajabu mengi sana hapa. Njoni, njoni muone. Na kutokea hapa mnaweza kuona mito minne ya Eden.
Ah, kweli. Tigris, Euphrates, Pishoni na Gihoni.
Umejuaje majina yake?
Nimekisia tu.
Oh, wewe uliyeumba maajabu ya ulimwengu huu. Ni namna gani nitakavyoivuruga kazi yako njema? Nitaanza na kimoja baada ya kingine. Dunia itakuwa himaya yangu mpya.
Unajua hii ni togo ya tano sasa kutoka kwako Gizmo.
Mbona chakula cha nyumbani sio kitamu namna hii?
Hiki hakina kemikali.
Mungu ametupa kila kitu hapa bustanini
ambacho tunaweza kufurahia, ili mradi tusile mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Kwa nini kula tunda hili ni tatizo?
Ni maagizo ya Mungu.
Anatutakia mema wakati wote.
Hivyo chochote anachoagiza tunakifanya, la sivyo itakuwa ni
ukaidi.
Chris, kumbuka, hakuna kuingia maabara.
Ndiyo, ni ukaidi, ndiyo maana yake.
Njoni, njoni tuonyeshe maporomoko yetu ya kuvutia.
Usiogope. Baba yako atasahau kila kitu.
Hii imekuwa siku nzuri sana kwetu. Natamani tungeishi hapa milele.
Joy, unamkumbuka yule malaika tuliomuona mbinguni? Yule mbaya yuko hapa Eden. Nadhani anaweza kujibadilisha umbo lake pia.
Sio kweli Chris. Unakumbuka aliangukia kwenye shimo la moto? Utakuwa unaota tu.
Hicho ndicho kinachoniogopesha.
Kuweni waangalifu na mnachochagua.
Unamaanisha nini?
Je, ni kweli kuwa Mungu amesema mnaweza kula matunda ya miti yote hapa bustanini?
Tunaweza kula matunda yote hapa bustanini, kasoro matunda ya mti wa katikati ya bustani. Mungu amesema tusiguse wala tusile, tutapoteza uhai.
Siyo kweli, hamtakufa. Mungu anajua siku mkila macho yenu yatafunuliwa, na mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Si unaona, umeligusa tunda na wala hukufa.
Eva, kuna nini?
Nahisi kila kitu.
Mungu alituambia tusile.
Najua Adam, najua.
Ah! Nini hicho?
Da, itakuwa ni dhoruba mbaya sana.
Ni bora tuwatafute Adamu na Eva. Ah!
Wewe, nilijua tu. Hatukuogopi.
Kwa nini mniogope? Hata hivyo, nia yangu ni kuwafunua macho yenu. Tazameni na mjifunze. Nifuateni mimi na mtakuwa na kila kitu mnachokitaka. Nyinyi binadamu mnaweza kuwa kama vile alivyo Mungu.
Hapana, hautaki tuwe kama Mungu. Unataka tuwe watumwa. Watumwa wako.
Binadamu wana akili dhaifu mno.
Adam, uko wapi?
Nimeisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa nilikuwa uchi, nikajificha.
Nani amekuambia uko uchi? Je, mmekula tunda la mti nilowaambia msile?
Mwanamke ambaye ulinipa niwe naye mimi, kanipa tunda lile, nikalila.
Umefanya nini?
Nyoka alinilaghai, nikalila.
Kwa kuwa umefanya hivi, umelaanika kuliko viumbe wote wa ulimwengu huu. Kwa tumbo lako utatambaa na utakula mavumbi siku zote za maisha yako. Na wewe na mwanamke pamoja na uzao wake mtakuwa maadui, na kila atakayekuona ataponda kichwa chako, na wewe utaponda visigino vyao.
Adamu, Eva, tusubirini.
Skana yangu inaonyesha kuwa hana tena mchezo na sisi.
Nitaongeza huzuni mioyoni mwenu, na kwa uchungu mtazaa watoto. Tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, utakula kwa jasho lako, na mavumbini utarejea.
Kwa kuwa mavumbini ulitoka, na hivyo mavumbini utarejea.
Tumeipoteza Eden.
Itakuwaje sasa?
Hadithi hii bado haijaisha. Ninao mpango kwa ajili yenu, Mungu anasema. Ni mpango wa heri na wala si wa shari, mustakabali wa heri na matumaini.
Na sasa unaanza utawala wangu katika himaya ya dunia.
Toba, sijui nitafanya nini kuhusu hili.
Mama yangu, Profesa Quantum amerudi.
Oh, Christopher. Mungu wangu, kumetokea nini hapa?
Nimekosa baba. Nimekaidi maagizo yako na kuingia maabara. Nikakiona kifaa hiki na
Mwanangu, wewe ni binadamu.
Kwa hiyo
mara nyingine binadamu tunakiuka maagizo hata kama tunajua kuwa tunakaidi.
Nisamehe baba. Bado unanipenda?
Nitakupenda milele. Hata hivyo, unapokiuka maagizo kuna malipo yake. Nadhani mwezi ujao wote hutakwenda kununua vitu na wenzako wala kuseleleka. Utasafisha maabara hii, utanunua taa mpya, utarekebisha kiti, utasafisha madirisha na...
Usijali Chris, nitakusaidia vyote hivi.
Hey! Wewe!
Oh. Mama